Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi wa Januari mwaka 2026. Ni siku ya Jumatano ambao huwa tunaangazia masuala yanayohusiana na stori yangu. Yaani tunafungua kurasa ya mtu fulani, tunajua kile ambacho amepitia ili aje kuwa mtu ambaye yuko sasa hivi. Lazima tujue kile ambacho alipitia tangu utotoni mwake na basi kuwa amefaulu. Mfano ni chapati. Kabla chapati iwe kitu cha kupendeza mtu au kitu cha kulika, kimepitia kwenye mambo mengi. Imekandwa, imepitia kwenye mafuta, lakini mwishowe inakuwa kitu cha kulika na kitu cha kuvutia wengi. Ndiyo maana tukaleta kipindi cha Stori Yangu, tunahakikisha kwamba tumekupa matumaini kupitia stori ya kila mtu ambaye atakuwa akiketi hapa na anakupa matumaini wewe uko pale ambao unataka kufa moyo. Basi siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumatano kwenye Dira ya Mabadiliko, tunaye HOD Mass Communication, anafahamika kwa jina David Maiwa, lakini tutakuwa tunafahamu majina yake kamili pale ambapo amezaliwa na ili aje kuwa mahali ambapo amefika, basi ni kipi ambacho amepitia tangia utotoni mwake. Karibu tena zaidi kwenye kipindi cha Dira ya Mabadiliko. Nakumbuka kwamba unaweza zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok Kings TV underscore 13. Dira ya Mabadiliko inang'oa nanga sasa hivi. Mimi nahodha wako nafahamika kama Pius Kariuki. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Labda sasa kwa kuanza bila kupoteza wakati, tunafahamu unaitwa David Maiwa, lakini labda kuna majina mengine kamili?
Sasa hiyo ni jina ya kitambulisho bana.
Yote mawili tu.
Na majina matatu eh, lakini sana sipendangi kuongelea sana. But ni jina yangu. So kama jina langu kamili naitwa David Maiwa Mkubwa. So Mkubwa ndo surname. So mi Mkubwa. That's why wananiita the Big Bazoo. Mtaani the Big Bazoo, but Maiwa David, that is my real name, iko kwa kitambulisho.
Kwa hivyo Maiwa David amezaliwa wapi?
Maiwa David nimezaliwa Trans Nzoia, place inaitwa Chepchoina kule. Mimi Chepchoina kule maeneo ya Kitale kule.
Chepchoina.
Kule ndiko nimezaliwa.
Wazazi, majina ya wazazi, ehe.
Wazazi wapo. Babangu anaitwa nani? Babangu anaitwa Boniface Nyongesa Mkubwa. My mom is anaitwa Mary Chepkorir Mkanda. So I'm a half caste.
Chepkorir. Half caste. Ndio nimetaka hata nikuulize.
Yes, Mkale. Mamangu ni Msabaot. Babangu pia Mluya. Babangu pia ni half caste. Mamangu pia ni half caste. So hiyo ni kitu ina trend kwa familia pale.
Kwa hivyo wewe ni half caste ya Mluya na Mkalenjin.
Mkale, mamangu ni Msabaot, so iko hata the Kalenjin.
Kwa hivyo Maiwa David amezaliwa na wazazi half caste. Labda una mandugu, madada?
Niko na kwetu tuko watano. I'm the first born. I'm the first born. Kuna sister yangu, so nimefuatwa na sister wawili. So kuna sister yangu anaitwa Mercy Chepkemoi, then I have Brenda Cherop, then I have Daniel Kiprop, then I have Joseph Kipkemoi. That's our last born. Yes.
Hey, wewe ndio first born.
I'm the first born.
Ah, hii nimelijua leo.
Yeah. I'm the first born of five.
Nimefahamu leo. First born of five.
Yeah. Yes.
Haya, umezaliwa Trans Nzoia. Baada ya Trans Nzoia, Maiwa David alikuja tu kama amekuwa Big Bazoo au?
Ai, hapana, safari imekuwa ndefu. So nimezaliwa, unajua nimezaliwa na wale wazazi, si ati nimetoka kwa that well abled family. Eh. So nimezaliwa pale hivyo Trans Nzoia. Nimesomea somea shule. Mimi ni mtu mwenye nimesomea somea shule nyingi sana. Hata zingine huwa sikumbuki. Because I guess tukiwa watoto kuna zile vurugu sometimes za baba na mzazi, umetoka wakina baba, umeenda wakina mama. So ukitoka wakina baba ulikuwa shule. Ukienda kule wakina mama juu mama mkozana na mzazi, ukienda kule kwao unahamishwa tena shule. So nimesoma hivyo hivyo hivyo. But nimesomea shule nyingi, but most of the time nimelelewa sana na nyanya kuzaa mamangu. Juu huku kwa kina mzae kulikuwa na issue sana.
Issues, aha.
Kulikuwa na issue sana. So ikafika pahali, so mzae, kuna kazi ushago. So ikafika pahali ikabidi mzae sasa afunge virago akuje Nairobi kuja kutafuta kazi. So vile alikuja Nairobi kutafuta kazi, I guess akafanikiwa kwa kampuni fulani tu ya plantation hapa Sasini. Inaitwa Sasini, kila mtu anajua Sasini, si ndio? So akafanikiwa akapata kazi. So around 1999, so because I'm the first born, nakumbuka hiyo wakati tulikuwa watatu because sister yangu mwenye ananifuata amezaliwa 96, then our third born sister amezaliwa 99. So sasa unajua no bado wadogo, so ilifika around 1999, so ikabidi tulikuwa tumeachwa na madhe ushago, madhe ikabidi so kuja kwa bwana yake, yani akuja akae na bwana yake place yako, kuja sana Nairobi, hii maeneo tu ya Kiambu.
Ehe, Nairobi sasa.
So mimi nikabaki ushago. So nimebaki ushago huko ndo nikapitia pitia kidogo. Safari ilikuwa rahisi because nakumbuka vizuri sana vile niliachwa ushago, niliachwa kusaidia.
Kina mzae. Alafu sasa unajua nyanya yangu ule, hii ni story sipendangi kuongelea sana lakini ni sawa. Ule nyanya yangu, si unajua kuna wale manyanya ambao akiona watoto wengine, kuna wale watoto wengine wake, yani wale mabrother wa babangu wamefanya vizuri kuliko babako. So ule nyanya yako ni kama anapendeleanga wale watoto fulani, lakini wewe uko tu.
Anapendelea. Uko tu.
Hata babako akituma pesa ni kama wewe. So unajua mimi nimebaki peke yangu. So hata babako akituma pesa wanasemanga hii pesa imetumwa ni ya watu hao. So nakumbuka nikiwa primary that time nilikuwa nasoma bila uniform. I used to go to school without a shoes. Pale hivyo nakumbuka hiyo tu tukio nini. So nakumbuka wakati sasa mamangu walikaa hii Nairobi almost like 2 years before they came back to Ushago.
Labda tu kukurudisha nyuma, umesema mamako, baba ndiye alitangulia kuja Nairobi, mama akatangulia.
Babangu ndo alitangulia kuja.
Wakati huo ulikuwa umri upi?
Yeah?
Ulikuwa umri upi?
Nimezaliwa 1994. So 1999 niko miaka ngapi?
1994?
To 1999 niko miaka ngapi? 5 years, 6 years, yeah.
Five, yeah.
Around there 5 years.
Ndio walikuacha.
Na nini, hapo nilikuwa nishakuwa mtu naanza kujielewa. Nilikuwa naanza kujielewa vizuri sana at that time. Juu huko nimesoma, unajua mimi nimemaliza form 4 nikiwa 20 years. So hiyo harakati ya kuhamishwa hamishwa shule, hamishwa hamishwa shule. So unaona ilibidi nimesoma nikiwa late sana.
Labda unakumbuka shule kadhaa ambazo ulipitia.
Kama kule Ushago nimesomea shule fulani inaitwa Birunda Primary School. Hiyo iko side huko Birunda huko side za Kambi Miwa huko Kitale, kuna mtu anaweza jua. Kuna ingine hiyo side ya kina Nyanya, sikumbuki hiyo jina vizuri but nimeisomea pia. Sikumbuki vizuri but nikikumbuka naweza kwambia.
Kwa hivyo unasema wakati huu wote umelelewa na nyanyako na ni yule mtu ambaye alikuwa hapendelei, hakupendi.
Ah, pendelei kabisa.
Wewe ulikuwa unamchukulia vipi?
Sasa unajua bado mtoto mdogo, sasa huna shida. So, unapata wale, alafu unajua ile ni ile harakati ile wakati wageni wakikuja ama wale mabrother ndugu yako wakikuja, unajua ile wakati mkate ilikuwa inapatiwa sifa zake, ile wakati mkate ilikuwa inapatiwa sifa zake.
Naam.
So mtu akitoka Nairobi asiwaletee kitu ingine, walete tu ile buffalo, kuna ile buffalo mkate ingine ilikuwa bigi. So unapata wamekuja ushago, sasa wakikuja wewe ndo unatumwa, endo kashiage. So unajua ile wakati tunatumia ni kisiago, si tujalelewa na hii mahindi ya duka, mahindi ya duka saizi, hii unga ya duka tunakula saizi vile tumekuwa wakubwa.
Saizi.
So unakuja hiyo wakati wewe ndo unatumwa duka, wewe ndo unafanya nini, wewe ndo unapata unafanya kazi zote, na kuna wale watu wengine pale hawafanyi kazi. So nakumbuka mamangu, so vile alirudi after like 2 years kurudi ushago, alikuja angalia kijana yake hivi akashindwa la salale, huyu mtoto wangu vipi? Akiona mtoto wake vile ameparara, anakuja anaona mtoto wake hana hata uniform, anauliza si tulituma pesa kuna uniform, hizo pesa zilituma zikanunulia watoto wengine uniform. So anashindwa, mtoto wangu vipi? So vile sasa alikuja akakaa kaa, mzae akarudi, alikuwa amekuja leave. Mzae akarudi. So vile alirudi tukabaki na mama tukaendelea endelea kidogo. So mzae vile alirudi akakaa kidogo akaona hawezi acha familia yake kae ushago.
Ikae huko.
So around 202 tukavuka boat, tukapanda gari sasa sisi sote tukakuja Nairobi.
Mkakuja Nairobi. Aha.
Sasa maisha tena ikaanza tena. Kumbuka huko nilikuwa ninasoma. So nimerudi huku tena, nimerudi nyuma.
Aha.
202 nimerudi tena standard 2. Nimeanza standard 2. So kuja huku tena ukapata wakati huo shule za huku Central Province zilikuwa zinafunza na Kikuyu. Wewe ni mtu umetoka ushago, mwalimu anaingia class anafunza na Kikuyu, radi anything. So hiyo 202 imebidi nimerudia. Nimeingia class 2 then sikupita. Na hiyo wakati kama upiti huwezi enda class next.
Huwezi enda.
Sawa sawa. So ikabidi sasa nimesoma 202 class 2, sister yangu sasa mwenye amenifuata sasa ashaingia shule. Ako class 1. So mimi nimesoma na sister yangu mwenye ananifuata mpaka tukamaliza form 4. So ni yes, mwenye ako nyumba yangu.
Yule ambaye ako nyuma yako.
So kuja 202 nikarudia. So nikaingia shule but sikupita 203. So ikabidi nimerudia class 2. So sister yangu akanipata pale hivyo class 2. Tukasonga, nilikuwa nasomea shule fulani iko hapa hivi chini inaitwa Congo Primary School.
Kongo. Haya, tu umetoka kule sasa Trans Nzoia, umekuja Nairobi.
Yeah.
Ulikuja Nairobi upande upi?
Huku side za huku kwa ukienda huku hivi tuseme tu side huku kwa Michael huku hivi Moi Kamiti na huku hivi chini kule hivyo ndani ndani kule kuna kampuni ya Sasini iko huku kule hivyo ndani inaitwa Ndundu, something like that. Yes.
Aha. Umeingia shule sasa umerudishwa. Umesema ni shule gani?
Ilikuwa inaitwa Congo Primary School. Nimesomea hapo hadi class 6.
Class 6.
Yes.
Ehe.
So nimeingia shule pale hivyo nimerudia, lakini nami nilikuwa mtu mwerevu. So vile nimerudia nikaanza kuingia Kikuyu, so nikaanza kuijua kwanza kuijua juu walimu saa hiyo ungewauliza kitu kwa wenyewe, so lazima tu ufuate. So nimeelewa, so kufika vile nilirudia hiyo class 2 nikapata nikaanza kuongoza.
Ufuate.
Nilikuwa nakuja number 1, number sikuwa napita top 5 nikiwa primary school. Sikuwa napita top 5, so nikaongoza hivyo tukafika class 5 ndio 207 208 clashes ikakuja.
Aha.
Kila mtu tena ikabidi tumerudisha go tena.
Trans Nzoia sasa.
Ilibidi tumerudisha go. Hiyo 207 208 ilikuwa mbaya.
So imebidi tumerudi ushago tena. Tulikapitia tena, tulikaa hii Nairobi, tulikuwa tunalala kwa barabara, tunalala nini before tufike ushago. So tukarudi ushago tena. Nimerudi huko standard 5, tukasoma soma like one year. Tukaona asi hatujazoea maisha. Unaona umetoka huku umerudi ushago, tukakaa kidogo. So mzae vile amerudi job, so vile ilitulia mzae sasa ilibidi amerudi job. So vile mzae amerudi job akakaa kidogo, ikabidi tena tumerudi tena.
Amerudi.
So tumerudi, nikarudi the same same school, nikaendelea class 5, nikaingia class 6. So nikatoka class 6 nikaingia class 7.
Na huu wakati wote ambao mlirudi ushago bado nyanya alikuwa?
Nyanya alikuwa sasa, unajua ukiona mama yako, ukiona wazazi wako, so wewe uko tu sawa.
Uko sawa.
Eh, hakuna mtu unajua mzazi wako, sasa unaambia mzazi mtu wa maana sana. Ukiona mama yako ni mtu wa maana sana, mtu wa maana sana.
Kwa hivyo mliporudi Trans Nzoia nyanya hakuwa na kudharau tena?
Ah, hapana, sasa niko na wazazi wangu, mimi nimetoka Nairobi, mimi nimekuwa, unajua kutoka Nairobi sasa hivi ukirudi ushago unaonekana uko tu sawa.
Uko sawa.
Eh, uko fiti.
Kwa hivyo nyanya alikuwa anachukulia ile advantage, manake wazazi hawako.
Eh, alafu sasa kuna ule first born wake mwenye alikuwa naye, sasa unaona watoto wake ndio walikuwa wanapendelea sana. Eh, naye so unajua tutafika tu pale mbele tuongelea what happens next, unajua. Yes.
Haya, sasa umerejea baada ya clashes za 207, 208 ukarejea.
Tumerejea. So tumerejea, nikarudi class 5, tukasoma, nikaperform vizuri, tukaingia class 6, nimeperform vizuri. Nikaingia class 7, nimeperform vizuri. So perform vizuri class 7, babangu akapigwa transfer, akatolewa place yako because he alikuwa supervisor. Pale hivyo akapigwa transfer, akatolewa huko, sasa ndo akaletwa side ya huku hivi juu. Hapa hivi tu side za Ndumberi kuna kampuni ya Sasini iko kule. So 209, that's around 209. Niko class 7. So akapigwa transfer tukakuja huko, so ikabidi tumechukua transfer, nikaingia shule fulani pale hivi inaitwa Ting'ang'a, HGM Ting'ang'a Primary School. So pale hivi ndo niliweza kumaliza kidato, nilimalizia class 8.
Class 8.
Yes.
Na kuna swali huwa si tunauliza, sasa class 8 ukapata ngapi?
Class 8 sikupita sana. Unajua hii mambo ya kutransfer transfer, lakini sikuwa mbovu, but class 8 nilipita, nilikuwa na 276. Nilikuwa na 276. Nilijaribu.
Ulipita pass mark.
Nilipita pass mark ya 250, si ilikuwa 500. Eh, nilipita pass mark. So mimi mzae wangu hakuwa na ile, yes, umeitwa shule zile zingine za boarding, so mzae wangu hakuwa na ile pesa si ya kupeleka boarding kufanya nini. So high school tumepiga day. Nimesomea high school fulani pale hivyo Ikino. Hapa tu Ikino hapa hivi inaitwa William Ngiro High School. So nimepiga high school yangu pale hivyo from form 1 to form 4.
So baada ya kumaliza class 8 na 276 ukaingia high school.
Nikaingia high school.
Uliingia high school direct?
Eh, sikungoja vile tu results zilitoka, results ya KCPE, vile ilifika wakati wetu ilikuwa inakawia sana, vile KCPE results zilitoka, ikafika Januari, mzae akatafuta shule. Then hiyo marks yangu ilikuwa nzuri juu hakuna shule ungeenda ukataliwa, marks ilikuwa fiti. So nikaingia shule, mimi nikaanza kusoma. Yeah.
Haya, tuko maisha high school. Umeingia kidato cha kwanza.
Yes.
Bado umesomea ile shule moja?
Nimesomea mi high school, nimesomea shule moja mpaka nikamaliza form 4.
Haya, shikilia hapo. Mtazamaji, tuna David Maiwa ambaye ni HOD Mass Communication katika shule maarufu ambayo inafahamika humu nchini, Petans Technical College. Umesikia historia yake, amezaliwa kule kaunti ya Trans Nzoia, Trans Nzoia County inajulikana kwa jina la Kitale. Na umesikia vurugu vurugu ambazo zilitokea pale kati yake na nyanyake, wazazi kuhama kurudi, kuhama kurudi. Basi tumefikia pale ambapo sasa amemaliza darasa la nane, ameingia kidato cha kwanza. Tunashikilia pale, tutakuwa tunarejea na mengi zaidi. Wacha tuchukue kombe cha maji, lakini tunarejea na mengi zaidi ili tuweze kumfahamu David Maiwa ni nani. Kidato cha kwanza hadi cha nne. Baada ya hapo alifanya nini? Alienda wapi? Ni gani, ni mambo yepi ambayo ameyafanya ili afike kuwa jinsi alivyo? Ndio tutakuwa tunarejea naye baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kutegea Dira ya Mabadiliko, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiondoke.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Na mtazamaji, unaendelea kutegea Dira ya Mabadiliko. Kama jinsi nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali, tuna HOD Mass Communication katika shule maarufu ya Petans Technical College. Haya, umefika kidato cha kwanza.
Yes.
Maisha yako vipi high school?
Maisha high school ilikuwa fiti. High school, I guess, Mi kusema kweli sijawahi fukuzwa high school. Hata high school kwa unafukuzwa unafika nyumbani kama umerudiwa shule. Mzee wangu hapo I can naweza sema babangu alifanya kitu ile. Tuko sasa kumbuka ni mimi na sister yangu, kumbuka nimekwambia tumesoma sister yangu. So ile wote tumeingia high school, but hatukuingia high school the same. Kila mtu ameenda zake. Lakini babangu alifanya juhudi kabisa. Ulikuwa ikifika na siku ya school fees ilikuwa inalipwa, haikuwa pesa nyingi sana, but at least per term ulikuwa unastahili kulipa around 10,000 na upuzi. So ulikuwa inafika, unajua tu high school hiyo wakati unaenda unasoma siku mbili, then unafukuzwa. Ukifukuzwa, so ulikuwa unafika tu hivi nyumbani unapiga simu, unajua nyumbani hakuna mtu, madhe ako kazi, mzae ako kazi. Unafika tu nyumbani hivi unapiga mzae simu, nimekuwa nyumbani, unaambiwa rudi shule.
Hapo hapo.
Hapo hapo. So I guess hapo naweza shukuru mzazi wangu. High school life yangu imekuwa vizuri because I guess nikiwa high school nimekuwa leader since hata nikiwa primary. Been a prefect since primary. Nikaingia high school nimekuwa prefect from form 1 to form 4. So life yangu hapo imekuwa vizuri. I thank God niliperform vizuri. Hata kama sikupita sana, but I performed.
Haya, tutafika hapo kwa performance. Kwa hivyo umesema umesomea shule moja kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne.
Yeah, hadi cha nne.
Kuna zile changamoto huwa zikosi high school haswa ukilinganisha na primary school. Labda wewe changamoto ambazo kando na school fees umesema yapo ilikuwa sawa.
Haikuwa sawa vile, ni vile tu mzazi ajitahidi, hataki mtoto wake akae nyumbani.
Anajitahidi. Naam.
Alafu unajua yule babangu ni yule mtu alikuwa anaona ni kama anadhalilishwa sana na saidia nini. So yeye alikuwa anatia bidii sana make sure watoto wake wamefanya nini, watoto wake wamesoma, because nakumbuka kuna wakati mama yangu au babangu mama yangu aliambiwa na mtu fulani, so sitashinda nikiingilia za family, we kazi yako tu ni kuzaa, acha tuone kama watasoma.
Aha. Wamesoma.
So it was kama changamoto pale. So ikifika hiyo wakati ni mzazi lazima ajitume ya make sure you prove the others wrong. Lazima watoto wako wasome. Yeah.
Na huo wakati mlikuwa wawili tu au wengine walikuwa wamekuja? Manake
Sasa nikiingia high school niko na sister, tuko hadi fourth born. Because tuko wanne saa hizo.
Fourth born.
Because our last born amekuja kama niko university, almost kumaliza university. Yeah.
Haya, sasa zile changamoto ambazo ulikuwa unapitia ukiwa high school. Kuna zile tu changamoto tupitia akiwa high school.
High school mi nimesema, nimekwambia nimesema nikiwa mtu mbigi. So I was a focused person, nilikuwa najua kitu ninafanya. So high school mimi tena, yes, unajua high school ndo unapata una ati sijui watu wasemanga adolescence, sijui nini. Yes, hatuko huku kosa kuwa na madem, kuwa kukosa kufanya nini, but I was more focused. I knew what I wanted. So mi siwezi sema ati high school nilipitia changamoto nyingi. Alafu najua nilikuwa mkubwa, mwili iko. So hata hiyo, hata kama hata day school kuwa na monolization. So hata kupata yule mtu anaweza kumonolize z. Yeah.
Walikuwa wanakuogopa juu ya mwili.
Mwili huko ndevu, mimi nimemea ndevu nikiwa form 2, so sawa.
High school.
So unaona mwili iko sawa. So siwezi sema ati high school nimepitia changamoto mimi, siwezi sema kabisa.
Kwa hivyo walikuwa wanakuogopa. Ulikuwa kinara wa sekta gani?
So nikiwa form 1, form 1, form 2 nikakuwa class prefect. Vile nilifika form 2 nikakuwa compound prefect hadi form 4.
Up form 4.
Yes.
Aha. Haya, umefika kidato cha nne. Ukapata ngapi?
Kidato cha nne nilifanikiwa, kitu tu iliniangusha mimi sipendi math. Math nimechukia sana. Hesabu nilichukia sana kutoka high school, kutoka primary school. Nikafika high school nikaanza kupenda penda math, then sijui ni nini. Mwalimu mwenye amenifunza hiyo hesabu akapigwa transfer. So hesabu kuingia ilikuwa shida sana. Nilipata C plus na which was not my target because mathematics iliniangusha, because nakumbuka nikifanya KCSE paper 2 ya hesabu sikufanya kitu. Sikufanya kitu.
Hukujibu.
Paper 2 ya mathematics nilipewa paper nikaangalia hivi nikaona hakuna kitu nafanya, mimi nililala.
Aha. Aha.
Nilingoja nikaambia time is up, nikapatiana. So I guess paper 1 ndio ilinisaidia nikapata. Juu nakumbuka hesabu mathematics nilipata what? Nilipata D. Yeah, nilipata D. Ilikuwa ibaki kidogo tu hivi tuingie kule hivi kwa hivi.
Ya E.
That's the only thing ili drop nini grade yangu chini.
Na ni Ulikuwa unapenda haswa subject zipi?
Nilipata C plus na nikafurahi. I'm a historian.
History.
History and Kiswahili. Those are my thing.
Aha.
Alafu unajua nikiwa form 4 mimi nilikuwa nishajua kitu nataka kuja kufanya. So nikiwa high school nilikuwa najua either nikuwe mwanajeshi because that's something hata guka yangu before wa pass alikuwa ameniambia wewe maliza form 4 unaingia jeshi. So nilikuwa na vitu mbili nataka. So nilikuwa ni either nikuwe mwanahabari ama nikimaliza hiyo form 4 niingie military. So mtu alikuwa nipeleke military akapass.
Akakufa.
Unajua hii Kenya connection, eh? Akapass nikiwa form 3. So You don't have any other option, enda na ile nini yako sasa. So nilikuwa najua kitu nataka kufanya, na so I knew I need to do history. History was my best subject. English niliperform vizuri, Kiswahili nilipita kabisa.
Huo wakati wenyu mlifanya vitabu vipi?
Sisi shule yetu ilikuwa no, nini hizi za set books.
Set books.
Tulikuwa tufanye kuna ilikuwa inaitwa gani? Tulikuwa tufanye ingine zilikuwa awali zikatolewa. So sisi ndo tulianza na The River and the Source, tulifanya River and the Source, tukafanya Kidagaa Kimemwozea, tukafanya Mstahiki Meya, kulikuwa The River and the Source, Caucasian Charcoal Circle, kina Damu Nyeusi.
Kuna watu wana float. Kuna watu hawajui.
We are the first form 4, by the way. Sisi ndio ilikuwa form 4 ya kwanza kufanya hizo vitabu.
Aha. Director, wewe unajua Kidagaa. Umesema Kidagaa Kimemwozea na
Kidagaa Kimemwozea. Wala si not wala bin wala, huyu jamaa alikufa tu just the other day.
Aha. Na kuna ile umesema Damu Nyeusi.
Damu Nyeusi hiyo ilikuwa option, alafu kulikuwa na Mstahiki Meya.
Damu Aha. Director, umesikia hiyo? Hiyo alifanya.
Alafu hii side ya Kiingereza tulisoma Betrayal in the City ilikuwa option, then tulikuwa na Caucasian Charcoal Circle and then tulikuwa na The River and the Source.
Aha. Kuna hao watu ambao tuko nao hapa, ni wale watu wa chozi.
Akoko. Hao ni Gen Z.
Blossoms. Haya, umemaliza kidato cha nne, ukapata C+.
Nikapata C plus yangu.
Wazazi walichukuliaje matokeo?
Walifurahia because niliperform. Waliona kijana wao amejituma.
Na huo wakati wenyu C+ ilikuwa bado ni university.
C plus ilikuwa bado university.
Aha. Kwa hivyo huu ni mwaka upi?
Nilimaliza form 4 2014. 14.
2014.
Mimi ni mtoto wa Kaimenyi. Mimi nilimaliza na Kaimenyi ndo mkafukuza Kaimenyi. So mimi mtoto wa Kaimenyi pale. So nilimaliza form 4 hiyo 2014 nikapata C plus yangu. So unajua tukakuja, mimi hata sikuwa, unaona vile watu wanaenda ku apply university. Mimi hata sikuwa ni rada juu naonanga sana kama maisha imefika mwisho kabisa.
Mwisho.
Alafu unajua nilikuwa napenda history sana. Mimi hata result yangu, results zikitoka, vile niliangalia results, kitu yangu mimi hata sikuangalia nimepata grade gani. Kitu mimi nilikuwa naangalia ni niangalie history nimepata ngapi. Because nilikuwa na expect a straight A kwa history. But nikapata nimepata B plus, I shed tears because sikuwa na expect. So nikapata ni yangu hivyo, mimi nilikaa one year nje.
Nje.
Nikihustle.
Kabla uingie shuleni.
Bado niingie university, nilihustle one year nje.
Haya, sasa tunataka kujua hiyo hustle ni mambo yepi ambayo ni hustle, ni kipi ambacho ulifanya?
Tumevuna, by the way hata nimesahau kuambia kitu kingine. Unajua tumelelewa kwa plantation kahawa tumevuna sana. Nakumbuka hata I have picked coffee.
Kahawa.
Mimi nilianza kuvuna kahawa tukilipwa debe moja 30 bob. Debe moja ilikuwa inalipwa 30 bob at that time. So kahawa nimevuna, nakumbuka hata simu yangu ya kwanza kujibuyia, juu nilijibuyia simu yangu ya kwanza nikiwa kitu form 1 hapo December. Nilivuna kahawa nikajaza tu pesa, nikajibuyia simu. So vile nimemaliza form 4, tukaanza ku hustle hustle, nimefanya kazi kwa supermarket. Sasa unajua kuna hii supermarket fulani hata hapa Kiambu tu, sitaitaja jina, ilikuwa imefunguliwa pale, tukatafuta kazi pale, tuka apply. Kapata kazi pale kwa supermarket. Sasa huyu mama wa supermarket naye alikuwa anatutumia vibaya. Anakulipa mshahara 8,000, alafu ikifika wakati uko karibu kulipwa, akikuja kwa line yako. So unajua supermarket ndio mambo ya line. Akiguza hivi kitu, apata kavumbi kadogo, anakukata 1,000, ama kitu ipotee huko hivyo ndani. Sasa hajui ni nani amejua kwa amekanga CCTV. Unapata kitu ikipotea, haijulikani kitu imepotea, nyinyi wote mnakuwa mnasuffer. So nilifanya hapo hivyo mwezi moja. Wewe ni mtu wa form 4 lakini umemaliza form 4 lakini unaona kama hizo do.
Ni
Ni haifai, unatoka late, unasimama more than 12 hours. Unaona unatoka unaingia saa 2 na unajua hata una off days. Unaona? Una off days, unasimama more than 14 hours. Unaingia saa 1 na 50, unatoka saa 4 usiku. Nikakaa kidogo, then kuna best yangu fulani tu alikuwa anafanya kazi hapa Ministry of Land. Akakakaa akasema nimepata nini hapo, unaweza kuja hiyo siku tuangalie. So nilikuwa kazi kwa supermarket. Jamaa ikafika saa 1 nikamwambia huyo manager, nasema nimepatwa na emergency, wacha nitoke hapa kidogo niende narudi.
Unarudi.
Niyo nilienda nikiendanga. Nilienda huko Ministry of Land hapa hivi Kiambu tu hapa hivi chini, nikauliza kazi, nikapata kazi hiyo usiku. So nimefanya kazi huku mchana hadi saa 1, nimeingia huko kazi ingine napiga 24 hours.
Aha.
Yes. So nikaingia kwa kazi, nilikuwa na earn vizuri by the way. Kumbuka hapa nalipwa 7000.
Huko sasa.
Nimeingia Ministry of Land nimeanza kuingisha 15,000.
Eh? Okay. Hapo tumekimbiza syllabus. Kwa hivyo after form 4 kazi yako ya kwanza ilikuwa ni supermarket.
Niingia supermarket.
Kwa hivyo tunaweza sema mshahara wako wa kwanza baada ya kidato cha nne ilikuwa 7,000.
7,000.
Lakini bado ulikuwa unafanya kazi ya kahawa ukisoma.
Nilivuna vuna vile nilifika form 3 nilikuwa na sitavuna kahawa tena, niliachana naye nikakataa.
Na ilikuwa 30 bob.
Nilianza that ukifika form 3 sasa debe ilikuwa imepanda, ilikuwa 70.
Tulikuwa tumefika 70 bob.
Kwa hivyo kazi yako ya kwanza kupewa mshahara ilikuwa ni 7 70 bob
Yeah, 7K. Hiyo za kahawa.
za kahawa.
Sasa unajua tukiwa wadogo kwa kuna kahawa, mzazi anachukua yote. Wewe usemi hiyo ni pesa yako.
Na hiyo yote ukifanya kazi ulikuwa bado unakaa kwako ama ulikuwa unajikaisha kwa wazazi?
Ah, mimi sikuwa kwangu. So nimemaliza form 4, so bado nakaa na wazazi. Yeah.
Aha. Haya, sasa umepata connection.
Aha.
Umetoka 7,000 umeingia 15,000.
Ulikuwa nalipwa 15,000, 10,000, nategemea vile kazi mmefanya na vile kazi inafanywa. So sometimes 10,000, 15,000 hapo hivyo. Nakumbuka kwanza nilikifungua akaunti yangu ya Equity that time around naangalia mshahara imeingia, naona ala, this is huyu mtu amemaliza form 4 na pesa hizi pesa zote.
15K.
So ilikuwa tu sawa. So ikafika pale hiyo kazi ikaisha.
Ya ministry plant.
So na ikafika pale sasa like wazazi wamekaa chini wanaona huyu boy anastahili ende shule, anastahili kusoma. So imefika, so mwaka ni karibu kuisha, kitu mwezi wa saba, mwezi wa nane pale, so ikabidi mzae ameniambia zi, aliniita akanikalisha chini akaniambia zi, hatuwezi endelea hivi, inabidi uende utafute kampo, uende utafute shule, uapply shule, ufanye nini?
Usome.
Niendelee na masomo. So na mimi naye sikukata, juu alikuwa anajua vile nimeanza kuingisha do hivi, kuendelea na masomo itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Utapata ngumu.
So nikatoka, sikuwa najua Juja ni wapi. Yes, nimekaa Kiambu that time sijui Juja ni wapi. Nikatafuta best yangu fulani nikamwambia, nimwambia na mzae niende nikatafute shule. So nikamwambia twende Juja, hata hajui Juja ni wapi. Tukaingia tu sita au tukapanda gari za kwenda Thika. Tukamwambia mzee tukifika Juja utushukishe, because nilikuwa nimefanya fanya research yangu nikaona napenda JKUAT.
Watushukishe.
Wacha mimi niingie JKUAT. So ikafika tukaenda, wewe jamaa alitupitisha. Tukashukia mbali kidogo, but akatuambia ni pale tu hivyo nyuma rudini mingi. Nikaingia, nikaenda nikauliza shule, nikapata forms mimi nika apply, nikafanya kila kitu. Then kufika kitu December pale hivyo niko na message, wamenitumia message wakaniambia naweza ingia January intake.
Sasa hiyo ni mwaka wa umemaliza 20
Nilimaliza 2014, so 2016.
oh, 2015 yote ndio umefanya kazi.
So 2015 yote mimi nimekaa nje nikifanya kazi.
Ehe. Na
So 2015 December ndo after nime apply, so December hivi tu niko na katululu kangu naona wamenitumia JKUAT administration wamenitumia message wananiambia wameconsider application yangu and I can join them in January intake.
Na rifaa tuna dakika 2, lakini kabla hatujaenda mapumzikoni, nikurudishe nyuma, ulikuwa umesema kwamba ulikuwa na vitu viwili, kuwa mwanajeshi na kuwa mwanahabari.
Yes. Mwanahabari.
Kwa hivyo ulipoingia JKUAT uliingia wanahabari.
Wanahabari direct.
Nini kilikuvutia kwenye sekta ya wanahabari?
Kitambo nilikuwa nasikiza KBC sana. Nilikuwa napenda KBC sana. So kuna hao watangazaji kama akina Mambo Mbotela, kuna Jack Oyo Sylvester, ukitangaza mpira ile wakati. So nilikuwa ninaanza kusikia hiyo kitu inaniingia, nikaa ni kitu tu iko tu ndani yangu. Nakumbuka babangu alikuwa anataka sana nikuwe mechanic. Ah, nikamwambia zi.
Ukakataa.
Ah, alikuwa anataka nikuwe mechanic ama mwalimu. Sasa hizi mimi ni mwalimu, lakini ni sawa.
Tutakuja hapo. Lakini pia siku hizi by the way wazazi wengi wanakataa wanafunzi wafanye kile ambacho wanataka, wanawachagulia na they end up kuingisha watoto kwenye stress. Sasa hivi wewe umesema mzazi alitaka ukuwe mechanic.
Lakini hakuni force. Nakumbuka babangu kitambo alikuwa mlevi mlevi kidogo, lakini aliacha. Sasa hizi ni pastor. So alifanya, alikuwa anakujanga akiwa mlevi, anatuongelea Kiingereza nyingi pale hivi, ananiambia, "My son, I want you to be a mechanic." So hiyo ni kitu alikuwa anatakanga sana nifanye. But I thank God sasa hizi we have a mechanic in the house.
Haya. Asante mpenzi mtazamaji, ni Dira ya Mabadiliko kwenye sekta ya stori yangu. Tunachukua mapumziko mengine mafupi, lakini tunarejea na mengi zaidi. Usiondoke.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Naam, karibu tena, unaendelea kutegea Dira ya Mabadiliko na unaendelea kuzungumza nasi au kutagusana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vilevile TikTok Kings TV underscore 13. Tunaye HOD Mass Communication, ni lecturer pale shule ambayo inajulikana humu nchini, Petans Technical College. Umesikia safari yake, amemaliza kidato cha 4, akaona hapana, sitaingia shuleni. Mwaka mmoja akapiga kazi, akaanza na mshahara wa 7,000, akaingia mshahara wa 15,000, lakini kidogo mwaka ukisha akaona hapana, wacha aingie shuleni. Sasa ameingia JKUAT. Umechagua ile
So nikiingia JKUAT, nilikuwa mimi sikuwa nataka, unajua there's a difference between journalism and mass communication.
Aha.
So hiyo ni kitu lazima mtu aweze kuelewa. Journalism unaenda kusoma tu mambo ya reporting na nini na nini. So mimi sikuwa nataka hiyo. Nilikuwa nataka like kitu nasoma naweza cover media yote nzima. Nikitumwa pale hivyo naweza fanya hii kitu, ukinipiga pale hivi naweza fanya hii kitu. So nikachagua mass communication in general.
Mass communication.
Yes.
Haya, sasa maisha ya campus yako vipi sasa?
Ah, hii campus sasa ndo life. Ndo life. Mimi nakumbuka hata nikienda campus nilibeba babangu. So sisi tulikuwa tunajua hizi maneno. Sasa mimi nimeenda campus, unajua campus watu wanajipelekanga. So mimi nimeenda campus na bagi yangu pale hivyo nimevuta, nikadhani naenda kupata hostel huko wapi. Tumeenda babangu tulizunguka, lakini mimi I thank my parents by the way, they have done a lot for me. So tumeingia campus pale, tumeingia, tumeapply kila kitu, tumemaliza, tumeenda kule, umeambiwa unajua ukiingia campus lazima pia umeenda upigwe x-ray ya kifua nini, nimemaliza kila kitu. So shida ikakuja, sijui pale pa kukaa, Juja sijui vizuri. Unaona, niko na bagi, niko na kila kitu. Sasa ikabidi nilikuwa na marafiki kadhaa kadhaa, nilikuwa najua, nilikuwa mimi nimelelewa mtu wa church, ya ma church boy, nimelelewa sana kwa church. So kuna church kadhaa tulikuwa tunaenda, so nilikuwa najua kuna rafiki yangu fulani ako side za Thika. So nikamwambia, nikampigia simu nikamwambia unaweza kuja hapa hivi Juja uchukue hii bagi yangu ya manguo nikalie nayo. So nimemaliza kuapply shule, nikienda nikirudi home, nikarudi Juja kutafuta, nikipata nyumba, then nitakuja nichukue vitu zangu. So naye ni mzuri, alikuja akachukua bagi yangu akaenda shule, nimeapply kila kitu, so nikaongoja. So unajua university si hata kaa college, ukishaingia shule unakanga almost 2 weeks before hata uanze kusoma.
Kusoma.
So uko na hiyo time, tukatafuta nyumba, babangu naye connection hapa pale hapa pale, akapiga simu nini nini, nikafanikiwa nikapata nyumba. Na hata hapo penye nilipata hiyo nyumba nilikaa hapo mpaka nikamaliza uni, sikuwahi hama. So nikapata nikaingia, so classes zikaanza.
Haya, sasa unajua umetoka kwa wazazi, labda ulikuwa umezoea kudekezwa.
Ah, mimi sijatege.
Sasa unaelekea
Kwa mfano mimi naye siwezi sema ati nimedekezwa. Mimi nimeona vitu kwa life, nimeona vitu nyingi. Then ukiwa umelelewa, ukiwa umesoma ukiwa mtu mzima, unaangalia background yako vile ziko, vile background unatoka iko, lazima tu ujitume.
Naam. Kwa hivyo wewe haukuwa na
Na si wewe ndo mtoto kwenyu peke yako. Unajua kama wewe ndio mtoto kwenyu peke yako, kuna ile kitu ya kudekezwa dekezwa pale. Lakini mimi ni first born.
Ulikuwa first born. Aha.
So lazima uko na ndugu zako wanakufuata pale, lazima you lead by an example.
Utie bidii. Kwa hivyo wewe haukuwa na tofauti ya kutoka kwa wazazi na kujikaisha.
Hapana, hapana.
Aha.
Kumbuka nimekwambia nikianza nimelelewa na nyanyangu kule hivi nyumbani, nini sijaona. Nimeona kila kitu. So mimi nimeingia, mimi nimeanza life. So mara ya kwanza nakumbuka nikianza, mzae alikuwa anatumianga pesa ya kukula. So mzae ikafika unakuja life ya kamba, so unajua bado mgeni mgeni bado hujajua. Sasa unaingia kampo, unataka kwenda kula ugali nyama, jioni kula ugali matumbo maybe. So unaona unatumia breakfast, unapata kwa siku unakula kama 500 au 300. Unacheki. So mzae akipiga hesabu kwa wiki anaona hii pesa ni nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Akaniambia hii haifanya, niambia ndio tafute gas. Sawa. Ndio tafute mtungi ya gas, ulize pesa ngapi. Nikatafuta mtungi ya gas kuna pesa ngapi, nikamwambia, akatuma pesa, nikanunua gas, nikaanza kujipikia. So sometimes unajua tena mzae hapo hayuko mbali, home si mbali, sometimes uko unakuja unabeba tu vitu, unaenda, unaendelea tu na life.
Naam.
So ikafika pale nikianza 1.1 life ilikuwa tough sana. So vile tulifika 1.2 pale hivyo, so life ikaanza kuwa a bit tough because uko na siblings wako pia wako shule, wako high school, mzazi ni ule mmoja.
Kweli.
Sisi tumesoma na pesa za loan. Nakumbuka mimi babangu alikuwa analipwa pesa nyingi, babangu analipwa 15,000 na ako na watoto kaa watatu shule ama wako watoto kaa wanne shule. You see?
Na saa hizo na mama naye, maanake umetaja baba sana. Mama yeye ako wapi?
Mama, na by the way kuna kitu sijakwambia. So ndo ninge acha nirudi nyuma kidogo. Ndo niingie university sasa. Hiyo Januari nimeapply kila kitu, nimefanya kila kitu, nimepata mpaka reporting date. Kufikia hiyo siku ya kuripoti do hakuna. Pesa ilikuwa inaongojewa, pesa hakuna, pesa haijatoka. Napigwa na stress sasa. Sasa kazi ilikuwa mimi na mama yangu kuzunguka tujue penye pesa zitatoka.
Zimeenda wapi?
Eh? Pesa haikuwa, kuna place babangu alikuwa ameapply do ilikuwa imetoka.
Kulienda vipi? Aha.
Na babangu naye si mtu wa kuongea sana, yeye ni mtu amenyamaza. So hawezi kukwambia kama kuna kitu inaendelea. So imefika hiyo siku tumepanga kila kitu, atakwenda shule anakuja anasema pesa hakuna. Unaona? Mamangu acha, mamangu naye sasa yeye imemshika. Nakumbuka tuliendanga paka kwa pastor wetu at that time. Mamangu akitafuta, akajaribu kutafuta do, akimwambia tukopeshe, akopeshe, atukopeshe do ndio niingie shule, lakini wapi hakuingia. Lakini God is good. Niliingia shule finally. Because nakumbuka school fees at that time it was a bit high kidogo, but tulimanage.
Haya, sasa hiyo tumetaja baba alikuwa anafanya kazi.
Mama yeye sijasikia.
Sa mama naye alikuwa anafanya kazi, so mama akifanya kazi hiyo pesa yake kidogo anapata ni ya kusupport familia sasa hapo kwa nyumba, kununua food nini hizo vitu ndogo ndogo.
Ah, familia. Mhm.
So mzae sana anapiga na pia kama amepata pesa nyingi pia ana boost mzae huko kwa fees na kitu kaa hizo.
Mhm. Sasa umefika 1.2, tuseme umefika hadi mwaka wa mwisho. Pale kuna changamoto ambazo umepitia.
Changamoto zimekuwa nyingi sana.
Mhm.
Mi hata nikikuonyesha picha zangu za campus sometimes nasemanga tu ni God because kulikuwa nafika pale kwanza kuna ile siku fulani, yes, gas uko na wewe, imagine uko na gas ya 6 kg unakaa nayo 6 months na haijaisha.
Mhm. Mhm.
Wewe sasa hii gas ya 6 kg unakaa nayo like how long?
Hukaa manake unajua ukiwa peke yako haupiki kila wakati.
Sasa mi yangu ilikuwa inakaa almost 8 months before iishe because hauna food ya kupika.
8 months. Yeah. Mhm.
So na imagine ile wakati niko na kila kitu.
Mhm.
Gas iko, chumvi iko.
Mhm.
Lakini sina food kwa nyumba. Napigia mzae simu namwambia, "Ujue mimi nimeishiwa, sina anything."
Mhm.
Mzae akaniambia pia mimi saizi sina kitu, so itabidi maybe mungoje end month. Sasa mzazi akikwambia hivyo utafanya nini? So mi ni mtu I cannot lie, I am a kind of a person nilikuwa na survive with one meal a day.
Mhm.
One meal a day.
Haya, na kuna ile tabia ambayo siku hizi mtu akifanya kazi bado anasoma. Wewe ulikuwa ukifanya kazi uko kule shule.
Niko full operation.
Mhm. Mhm.
So no, niko full operation na ujue kila ukiwa full, alafu ukienda kule JKUAT kama unafanya course ya mass communication hauna long holiday.
Mhm.
Kuna trimester. So unamaliza semester unaingia trimester ndio umalize shule haraka.
Mhm.
So hizo zinanga long holiday kama makozi za kina engineering na kina nini.
Mhm.
So we survived like that. So nakumbuka nilikuwa na mabeste wangu tukiingia class, tukitoka class wengine wanaenda mess, wanaenda kujibamba. Mimi na bag yangu huko mimi narudi hostel.
Mm. Unarudi nyumbani.
Mi narudi tu place nakaa, napiga shughuli zangu, nafanya research zangu, nafanya ma assignment zangu hivyo hivyo tu.
Naam. Mhm. Haya, umemaliza sasa shule, university. Vipi ukakuja kuwa mwalimu na umefanya wanahabari?
Sasa si bado nafunza wanahabari, bado ni taaluma yangu bado na naipenda.
Mhm. Haya, sasa kwa hivyo baada ya kumaliza ile university ulienda wapi?
Yes. So nimemaliza university.
Mhm.
Najua sisi kitu by the way kitu naweza saka kusema, kuna watu wengi wako university ama watu wengi wako college. Wanakuwa na ile kasumba fulani wanasema mimi nikimaliza college mimi naingia tu job direct. It is not easy. It's not easy. Hata sisi tulikuwa hivyo. Tulikuwa nangoja, hata nakumbuka mwalimu wangu fulani wa photography alikuwa anatueleza sasa nyinyi mnafanya wanahabari ukienda kwa media una expect ulipwe pesa ngapi?
Mm.
Sisi na hizo vielele kuna mtu anakuambia 70,000, mimi na expect 100,000. Akacheka tu akanyamaza.
Mhm.
Hakutuambia.
Mhm.
So mimi nimemaliza zangu, nimemaliza kila kitu.
Mhm. Mhm.
Kupata attachment kwanza kwangu by the way hata ilikuwa issue because kutafuta attachment ilikuwa issue at that time.
Mhm.
Nilitembea sana hii Nairobi kutafuta attachment before nipate attachment. Na unajua sisi huwezi graduate kama hujafanya attachment.
Mhm. Bila attachment.
Lazima urudishe logbook ndio graduate.
Mhm.
Unaona? Nikang'ang'ana kang'ang'ana, kapiga attachment yangu, nikamaliza.
Haya, umetafuta attachment, umepata wapi?
So, Nilipata tu pale hivyo Thika. Kuna TV station fulani ilikuwa imefunguliwa pale hivyo Thika.
Iko hadi sasa hivi?
Saizi ilifungwa. Ilikuwa inaitwa Focus TV.
Aha.
Pale hivi ndo nilipatana na watu kama kina Kirobi, kina Joash Onsare, hao watu wote wako hii media bigi bigi.
Mhm.
Ukiona Joash Onsare kwa I guess ako pale hivyo TV47, kuna ule huyu mwingine nimesema nani?
Kirobi.
Kuna Kirobi pia.
Mhm.
Kirobi, hata Kirobi alinipata huko.
Mhm.
Nakumbuka and nikifika pale hiyo mimi ni mtu nilikuwa napenda tu kitu moja. Mimi sikuwa napenda vitu za kamera kule mbele. I love being behind the scene.
Mhm. The same.
Mambo za editing, producing, vitu kaa hizo.
Mhm. Haya, umemaliza attachment kule Focus TV. Mhm.
Sasa sijui next step, sijui niende wapi. Tukatuma application hapa hivi pale hapa hivi. Nakumbuka hiyo wakati ndo TV kina TV 47 ilikuwa zinaanza anza.
Mhm.
Tukatuma application lakini hazikuingiana. So niko Thika, so nimemaliza shule. Place nilikuwa nakaa nikahama. Juu hapo ilikuwa rent ilikuwa bit high kidogo because mzee bado alikuwa analipa rent.
Mhm.
So nikahama nikaingia Kiganjo. Si Kiganjo Nyeri, Kiganjo Thika.
Mhm. Yeah, Thika Makongeni.
Kule kama kule ndani.
Mhm.
Kaingia Kiganjo, nikakaa huko one week. Ai, nikaona Kiganjo mazi, siwezi survive.
Mhm. Mhm. Na hauko kazini.
Ni siko kazi, so bado nategemea mzazi.
Aha. Mhm.
Nikaona Kiganjo ni mbali, hata nikitaka kufika tao siwezi fika tao haraka.
Mhm.
Unaona, lazima utoke ufike Thika, utoke Thika ndio uende tao. Nikaona zi.
Mhm.
Nikapiga hesabu, kuna best yangu fulani anaishi Gachie. So nikatoka tu na tunguo twangu tudogo, nikapiga mzee wangu nikasema, nataka nikuje tukakae huko tuone vile hii life itatupeleka.
Mhm. Mhm. Itatupeleka.
Za mimi nikahama nikaingia Gachie.
Gashi.
That is because niligraduate kitu 2018 pale.
Mhm.
Niligraduate 2018 mwezi wa 6.
Mhm.
So nikakaa huko hivyo almost, so 2019 ikiingia ingia pale hivyo, 2018 ikishaisha ikiingia tukiingia 2019 pale hivyo ndo nikaingia Nikaingia Gachie. So kuingia Gachie tukakaa na wewe best yangu pale hivyo, tulikuwa tunauza nyanya, tunauza matunda, tulikuwa tunamkanga asubuhi tuna jog. Hata kuna watu nilikuwa napatia hiyo story siku nyingine. Tulikuwa tunakaa Gachie pale hivyo. So tulikuwa tunauza mboga, by the way. Mboga tulikuwa tunauza mboga na wholesale, sukuma tunauza wholesale na wholesale. Mnakuja mfuga 4 bunches. So unasema 4 bunches 10. Na mna shout, mnapiga kazi. Na ilikuwa
Sasa ndio kazi uliingia baada ya shule.
baada ya shule. Hiyo ndo kazi tulianza kufanya kule. Tukatoka pale ikaishaisha, tukaanza ku best yangu alikuwa ameweka tu biashara pale hivyo, tunajaribu tunatoka tuna jog, tulikuwa tunatoka Ngagashie pale hivyo huko side za River Road na huko ndani. Tuna jog mpaka kule UNEP, then tunachukulia gari hapo hivyo tunaenda tao, tunabuy matunda hizo machungwa nini nyanya, tunakuja tunauza hivyo.
Unauza.
So nakumbuka na kuna best yangu. So ikafika kule hivyo tena life ikakuwa tough. Mama yake akaanza kuleta issue.
Issue.
So uko na option gani nyingine? So urudi sasa home. Na sikuwa nataka kurudi home. Unaona? Sikuwa nataka kurudi home because nilikuwa najua yes, umemaliza kampo, what next? Mzazi hawezi kupatia kitu kingine because ashakupatia kila kitu ulikuwa unahitaji. So kuja pale hivyo ukaa na mzazi, kuangalia mzazi, una kazi, una nini. So sikuwa na option. Nilikuwa kama ule prodigal tu sana. Ikabidi nirudi. So vile nilirudi sikurudi home. Nikakuja nikapata best yangu fulani. Amerent anakaa peke yake. Nikamwambia, ah, zi, juu umerent, wacha tukaange na wewe tulikuwa tunagawana hii rent. Tunalipa nusu nusu. Sasa akakubali. Nakumbuka vitu zangu bado ziko Thika. Huko tu niliachanga huko, so sikuwa iendea. So zilifungwa tu zikawekwa pale. So vile nimekaa huyo best yangu naye akanitoka. So, month ni kuisha inaisha. Yeye aliendanga hata hakuniambia. Nacheki. Lakini mamangu naye, unaona tu mzazi ya kwanga, mamangu naye kama alikuwa ameonanga mbali kidogo. Akaniambia, vile unakaa itabidi hizo vitu zako umeendea. Na aliniforce sana. Nikaendea vitu zangu mimi nikakuja nikaweka. Kumbe sasa unajua best yangu vile alienda alitumanga tu sister yake. Sister yake akakuja akabeba kila kitu kwa nyumba. You see? So mi mattress yangu niliendea tule tu vitu twangu nilienda. Mimi nilikuwa nalala chini. So nikakuja nikatengeneza cotton chini, nikatoa mattress yangu pale hivyo chini, madhe akanipatia tu shuka tuwili tutatu, nikafunga dirisha, nyingine nikaweka kwa mlango. Life ikaanza.
Sasa hiyo ni 2019.
2019 pale mwisho mwisho.
Haya, maanake muda unayoyoma. Umefikaje sasa ukakuja kupata kazi vizuri, ukaingia walimu na
2019 ai, so vile nimekuja pale hivyo, sasa si niko hustle hustle. Na ukumbuka 2020 corona imekuja. So nikaanza kuhustle, nikaanza kuhustle, nimefanya mjengo vizuri, mjengo tumepiga vizuri vile inafaa. Na hakuna kitu kwa inaniudhi kama kupiga mjengo because unapata foreman mwenye alifika class 8 na kutusi ni kama you don't have papers. But hizo papers hizo kusaidia. Piga mjengo pale sasini kuna kampuni nyingine Makadamia ikakuja, nimefanya kazi huko kwa Makadamia. You see, hiyo ni ya kazi ya seasonal. So inakuja ikiisha inasimama. Unaona? Nikatoka pale, so hiyo Makadamia nikafanya mjengo ikaisha. Mjengo ishangi, but sasa vile sasa tukaendelea mjengo ikafika 2020 corona imekuja. Kupata kazi ya mjengo ni connection. So mjengo nikafanya kidogo, nakumbuka hata foreman alinichomea. So hakuna nini, kazi ikaisha. Hiyo makadamia ilikuwa imekuja, nikafanya fanya kazi huko kwa makadamia, nikafanya fanya kazi huko kwa makadamia kidogo, makadamia nayo ikaisha. So tumerudi tumekaa tunaangaliana na mzae. Mzae nakumbuka alinitafutia kazi ya usoja. So mimi nikafanya kazi ya usoja. Mimi sikuchagua kazi.
Umefanya hadi usoja?
Mimi nimefanya usoja.
Wapi huko?
Na nimefanya kampuni sitaki kutaja taja sana, lakini nimefanya kazi na usoja. Nilikuwa nalinda nyumba fulani hapa hivi tu juu kama naenda Ndumberi pale. Naingia 6 natoka 6 asubuhi. So hiyo kazi ya usoja hiyo ni wakati wa corona, nilikuwa ikaendelea tu vizuri, walikuwa wanalipa 7000. Walikuwa wanalipa 7000. Basi sasa akafanya makosa akanihamisha penye alikuwa ameniweka because it was a bit good. Akaenda kuniweka kwa club fulani ilikuwa imejengwa tu iko pale kwa barabara tu ukienda Ndumberi. Akaniweka pale hivyo nikakesha hapo hivyo nje. Kwa hiyo club hakuna place unaweza kaa. Unakaa nje kwa corridor. Alafu hiyo club saa hizo iko na vitu ndani iko na nini. Ai, nilikaa siku moja nikaambia babangu hapana. Hata kama ni nini, I'm still too young. Mimi siwezi, sitaki kufa saa hizi mapema. So ni hivyo nilisare hiyo job. So vile nilisare hiyo job sikukaa sana, babangu tena akanitafutia kazi ya hardware.
Hardware.
Nikafanya kazi kwa hardware miezi kama ngapi? Nikafanya kazi kwa hardware miezi kama 3, miezi kama 3 kama miezi kama 4. So nafanya kazi kwa hardware. Unaona marafiki wako tu wengine yenye unapata nao. Kuna rafiki yangu fulani tulikuwa tunafanya naye attachment. So tulikuwa tunafanya naye attachment tulimaliza. Mimi nilikuwa nimeparara by the way, nimetoka kufanya hardware yangu, so narudi home na kama mountain bike yangu tu. Nikienda home nikapata naye akaniangalia, hey, jamaa akaniangalia, hey, kwani mazee umebitaje? Nikamwambia, ah, niko hustle tu. Acheki ni ile tu hali ya hustle hustle hapa hivi pale. Akaniambia sawa. So hata namba yake alikuwa nimepotezanga. Akaniambia tuka exchange namba, mimi nikaenda. So kesho yake mimi nikaamkia job. Hiyo kesho yake nilikuwa na call yake. Akaniambia ni aje?
Kuna shule fulani inatafuta lec. Can you teach? Nikamwambia, teach what? Journalism and mass communications. Nikamwambia, this is something that I've done. Naenda nalo.
Mhm.
Kaniambia sawa, unaweza pigiwa tena, unaweza pigiwa, so kaa rada, unaweza pigiwa simu ene. Kumbuka nimemaliza shule kitambo, nimekaa bila kuongea Kiingereza.
Anytime. Mm.
Eh? Ilikuwa tough. So hata hakukawia sana, nikapata call kutoka kwa principal.
Mhm.
Akanipigia akaniambia, Mtoke, how are you? I'm fine. Nazungumza naye nikamwambia, naongea na, am I talking to Maiwa, David Maiwa? Nikamwambia yes.
Mhm.
So you are invited tomorrow for an interview.
Anytime. Mhm.
Lakini juu nimeenda interview nyingi nyingi, najua vile hawa watu hunifanya because nishaitoka Nairobi nimeenda interview Bungoma na sikupata hiyo job.
Mhm. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Na nikajua ati kesho kuja 8 saa 2 interview. Nilikuja 9.
Mhm.
Eh. Na nakumbuka hapo kwa hardware penye nilikuwa nafanya kazi, nikaomba huyo mzee ruhusa, nikamwambia kesho kuna place naenda.
Mhm.
Alinitusi na aliniita jina mbaya sana.
Pale kwa hardware.
Eh, pale kwa hardware.
Mhm.
Lakini nikasema ni sawa.
Haya, sasa umekuja interview hiyo shule ambayo umeitwa kufundisha journalism. Kulienda vipi kwa haraka haraka tu?
Interview ilikuwa sawa.
Mhm.
Nilikuja mimi hata hakunifanyanga interview. Mimi alikuja akaniangalia hivi karatasi yangu iko sawa. Patia sati yangu.
Mhm.
Kwanza nimekuja sati iko na logo ya JKUAT juu.
Mhm.
A very known institution in the world by the way. Hata inajulikana Afrika, sio?
Mhm.
Kamuona akaona nimepass vizuri, niko sawa. Kitu alifanya interview yangu alinipeleka class.
Mhm. Mhm.
Niambia funza hawa wanafunzi, hawa wanafunzi watapata feedback. Nipata 2021.
Wakati huo ni mwaka upi? 2021, baada ya corona.
So baada ya corona 2021.
Mhm.
Ndio nilianza 2021 Januari hapo hivyo.
Mhm. Mhm. Haya, wakati huu wote Maiwa ni single au ana watu?
Ay, niko single mbaya. Hiyo maybe tukuje sasa next week, tukuje tupate sasa hiyo story ingine.
2021. Mhm. Haya, asante mpenzi mtazamaji, tumekuwa naye David Maiwa ambaye ni lecturer HOD Mass Communication. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba unaweza kuwa na makaratasi ya degree pale, lakini utataabika kitambo upate kazi. Huyu ni mtu amekuwa soja, mimi kwa hapo nimeshtuka, ni mtu amefanya hardware, ni mtu amefanya mjengo, amefanya kazi zote ili kujikimu. Tupatane part 2 wiki ijayo, tutakuwa tunafahamu zaidi alifika vipi kuoa, kazi inaendelea vipi, changamoto ambazo anapatana nazo wiki ijayo. Unaendelea kutazama Dira ya Mabadiliko. Tupatane siku ya kesho Alhamisi tukiwa tunaangazia maswala ya usanii. Mie nimekuwa wako Pius Kariuki, asante kwa kuungana pamoja nasi na niwashukuru wote ambao wamefanikisha kipindi cha siku ya leo. Shukrani, inshallah, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.